Hii ni part 3 ya kisa cha Ayubu, yani sehemu ya tatu. Mimi ni Daniel Blessed. Ayubu alipoteza mali na watoto. Alidhani amemkosea Mungu. Hakujua ni kwa nini mambo haya yote yalikuwa yanamupata. Sasa alikuwa anatafuta njia ya kuungana na Mungu. Alikuwa amepitia wakati mgumu sana huyu jamaa. He had gone through a very difficult time. Ayubu alitamani mtu ambaye anaweza kumpatanisha yeye na Mungu asije akahukumiwa kwenda kuzimu. Ayubu 16 mstari wa 19. Hata sasa tazama, shahidi wangu yuko mbinguni, na huyo atakayenithamini yuko juu. Ayubu alifikiri, nimemkosea Mungu mimi na familia yangu kwa mambo haya yote kutokea. Lakini hakupanga kumkufuru Mungu. Sitakufuru. Inakazia imani kwamba Mungu si tu anasikia sala, bali pia anajibu. Ayubu alisema maneno haya: hata sasa tazama, shahidi wangu yuko mbinguni, na huyo atakayenithamini yuko juu. Rafiki zangu hunidharau, lakini jicho langu humumwangia Mungu machozi. Lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu. Ayubu 19 mstari wa 25. Mateso yanaonekana mengi mno kwa Ayubu na inageuka uchungu, wasiwasi na hofu, na anachukizwa na ukosefu wa haki ambao Mungu huwaacha watu waovu wasitawi, huku yeye na watu wengine wengi wanyoofu wakiteseka. Ayubu alitaka kumuona Mungu physically, lakini huwezi kumupata Mungu kimwili. Aongee naye mwenyewe. Alikuwa ana hasira sana, anapenda amuulize Mungu maswali. Anafikiri kwamba hekima imefichwa kwa wanadamu, lakini amedhimiriwa kuifuata kwa kumcha Mungu na kuepuka maovu. Ayubu alijiuliza sana, kwa nini haya yote yanamupata na yeye ni mtumishi wa Mungu? Lakini alijitahidi sana kutokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mzunguko takatifu, mzunguko wa kwanza, muumbaji. Hatimaye Mungu akatokea. Ayubu alimuomba Mungu azungumuze naye. Alikuwa akirudia mara nyingi. Baada ya kuwa kimya wakati wote wa mazungumzo kati ya Ayubu na marafiki zake, hatimaye Mungu akazungumza na Ayubu kutoka kwenye kisulisuli. Ayubu anakumbushwa na Mungu kwamba yeye ndiye muumbaji wa kila kitu kilicho hapa duniani na anaendesha shughuli zake za ajabu za kuumba na kuutengemeza ulimwengu. Mungu akamuuliza Ayubu kama anaweza kuendana na kazi hii. Alimaliza kwa kuuliza kama Ayubu yuko tayari nafasi ya kuhukumu, kumwambia kwamba ni jambo lisilofaa kwa Ayubu kuamini kwamba Mungu anapaswa kujieleza kwake. Ayubu alifanywa kujisikia kuwa mdogo sana. Ayubu akamjibu Mungu akasema, mimi si stahili. Naweza kujibu namna gani? Naiweka mikono yangu midomoni mwangu. Nilizungumza mara moja, lakini sina jibu. Mara mbili, lakini sitasema zaidi. Raundi ya pili. Viumbe katika raundi ya pili. Mungu hasemi kujihusu yeye kama muumbaji, lakini pia kuhusu viumbe wake wawili. Mazungumzo yao yalikuwa yanaendelea. Mungu akamuuliza Ayubu Mawazo yake juu ya kiboko Bihanath na mamba Levianath, kama kwamba ni wanyama wa ajabu wanaoshikilia majibu ya maswala makubwa ya maisha. Ayubu anakumbushwa kwamba hawezi kumuelewa Mungu, hawezi kuelewa ulimwengu wa wanyama. Tuko ulimwengu wa maadili. Kwa hivyo jambo kuu la Mungu ni kwa nini unajaribu kubishana nami? Ayubu anajibu kwamba Mungu anajua yote na kwamba hakuna mpango wake unaoweza kuzuiwa. Sasa anatambua kwamba kuhoji kwake Mungu hakufaa kabisa na anajidharau kabisa na kutubu katika mavumbi na majivu. Ingawa kukutana na Mungu kulikuwa kumfedhehesha Ayubu, shida ya moyo wake umeshughulikiwa, kwa maana amerudi tena katika mawasiliano na Mungu. Jambo la ajabu kuhusu mazungumzo ya Mungu na Ayubu ni kwamba bado Mungu hakujibu maswali yote ya Ayubu na hakumwambia Ayubu kuhusu mazungumzo yake yeye na Shetani. Ukitaka kujua kuhusu mazungumzo ya Mungu na Shetani, unaweza kurudi kwenye sehemu ya kwanza, uko part 1. Usisahau kusubscribe. Mimi ni Daniel Blessed. Tunaendelea. Mungu hakujibu maswali ya Ayubu yote. Ayubu hakuhitaji kujua kilichokuwa kikiendelea mbinguni, kwa sababu Mungu alikuwa na sababu zake za kumruhusu ateseke. Kumbuka mpendwa, Mungu anaweza kukuruhusu uteseke pia. Mungu hafanyi mema tu. Ni lazima tukumbuke tofauti moja kali kati ya uelewa wa Kikristo wa kitabu hiki na uelewa wa Kiyahudi wa kitabu hiki. Myahudi wa nyakati za Agano la Kale hakuweza kuona matatizo ya maisha ya muda katika mwanga wa umilele. Alihisi kwamba haki ya Mungu lazima ionekane katika maisha haya, kwa kuwa watu wema na wabaya walienda mahali pamoja, kuzimu, mahali pa giza ambapo roho zilizoondoka zililala. Wakristo kwa upande mwingine kuwa na maoni tofauti kabisa juu ya mateso ya sasa. Wanatazama maono makubwa zaidi ya mbinguni katika nuru ya kazi ya Kristo. Kuteseka katika ulimwengu huu ni kidogo kwa kulinganisha na maisha ambayo yanatungojea mbinguni. Matokeo yake kuna vidokezo tu vya maisha badala ya kifo katika kitabu chote cha Ayubu. Tunaendelea kwa kumalizia. Marafiki watatu wa Ayubu waliadhibiwa vikali na Mungu. Eti walitunga au kutengeneza maneno yao kuhusu mateso ya Ayubu. They made up their words about Job's suffering. Mungu anasema hawajasema vizuri kuhusu Ayubu, na tunamalizia hapo leo. Unaweza kusubscribe kwa sehemu ya mwisho, sehemu ya 4. Don't forget to subscribe. Usisahau kusubscribe. Utakuwa umesaidia sana. Utakuwa umesapoti kazi ya Mungu. Na nitamwambia Mungu kwamba umejituma sana kusapoti kazi yake. Mimi ni Daniel Blessed. Tutaonana. Mungu akubariki.